Na karibu katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, na hii ni nusu fainali ya kwanza. Jeshi la Akiba dhidi ya Ngome wanakutana hapa. Majeshi mawili hawa ambao wanachomoka kutoka katika vyumba vya kuvalia. Hapo ndio sehemu ya utambulisho. Mgeni rasmi wa mchezo huu, katibu kamati ya ufundi na utaalamu
Sawa.
Francis Liwa, Efron Ndisa na Nizar Kasim ndio ambao watakuwa wanasaidia kwa mwamuzi wa kati. Hiki ni kikosi cha Jeshi la Akiba namna ambavyo kimeanza kikiwa na 4-4-2, lakini hiki ni kikosi cha Ngome makao makuu. Salamu alaikum popote pale ulipo kutoka ndani na nje ya Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania. Jeshi la Akiba 0 na Ngome makao makuu 0. Wanaofaidika ni Ngome. Imewekwa cross ya ndani kula, amecheza mpira ambao umekwenda nje na ni kona. Kibabatiza amepita pale pale. Imewekwa cross ya chini chini kule. Papatu papatu kule. Wameondosha. Edgar Kumburu kocha mkuu akiwa yuko hapo naye anatazama nini kinaweza kaendelea. Pasi ndefu yenye jicho la mwewe, umedondoshwa mpira ndani, umeukataa. Nafasi tena, mpira ambao umekwenda nje. Tafuta fainali ya pili. Wameanza tena. Ni mpira mzuri akishambulia Ngome, cross ya chini chini. Nafasi amelala vizuri, amekwenda chini. Mwamuzi ambaye umekuwa mlaini sana kama kuku broiler. Hapo unamchapa na kibao siku nyingine. Alikuwa akikimbia Ayubu Shila. Hii hapa nafasi ambayo alitengeneza Idi Mbaga, akafanya setup na ni cross ya ndani, lakini alikataliwa kata kata na Abdulatif Masudi. Bilali Ali amekuwa na fujo nyingi zaidi, lakini ni dakika 45 za kipindi cha kwanza ndizo ambazo zinatamatika. Salamu alaikum kwa mara ya pili popote pale ulipo, ima ndani ama nje ya Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania. Jeshi la Akiba 0, Ngome 0. Dakika 45 za pili tayari zimekwisha kuanza. Walijaribu kutoka mbali kwenye eneo ambalo walikuwa na uwezo wa kupasi pia. Fanya uokozi uliotukuka mara hii. Bakili Ismail amenyoosha mguu wake, ameukataa mlinda mlango, nafasi tena. Oh, nzuri sana ndani ya box, mpira umekwenda nje. Kichwa kile alichokipiga, pressure ni kubwa. Safari tena Jafet Geoffrey ndani ya box, weka cross, amecheza maridadi sana mlinda mlango yule. Na mpira mrefu na ni back pass kwa mlinda mlango. Oho, amebabatiza. Oh, amekwenda chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty na ni kadi ya njano, akionyeshwa mlinzi wa kati Ali Mzee. Tazama hapa namna ambavyo alikuwa kwenda akamng'ang'ania. Ukitazama kweli ilikuwa ni mkwaju wa penalty. Ukitazama katika picha ya marejeo, tazama hapo, Ramadhani Hamisi alikuwa mjanja mno, akiwa amemwacha akamkumbatia na akaenda chini. Mwamuzi akasema hehe, ni mkwaju wa penalty. Itakuwa nafasi kiasi gani? Weka mpira ndani kwa makula nguzo, anakuna kichwa, ameshika kichwa, ikiwa ni ishara ya maumivu makali anayosikia wakati huu. Ni chozi linamtoka, ndiyo anajua maumivu anayoyapata. Amegeuka upande wa pili, si kwa kupenda, ni kwa sababu amekiona kitu asichotamani kukiona. Hiyo hapo ni penalty ambayo imeota mbawa na imekula nguzo. Ni mpira ambao umekwenda juu. Ngoma Igwe. Peter Sunza amepita, Peter amepita ndani, weko mpira ule umekwenda umeukataa. Poro miliki Jafet Geoffrey na cross ya ndani, mpira ambao umekuwa mwepesi mno. Wacha tuone hii. Ameiomba pale pale, bado amekuwa Athumani Dunia amemsukumiza, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Tazama hii, alikwenda akawekewa mlinzi wa kati yule Noah Mwakyusa, akaenda kuingia undava undava na mlinda mlango wake.
Wakajikuta wamemfanyia madhambi. 1, 2, 3, wekwa mpira kumejaa katika net. Na ni Ngome ndio ambao wanachukua uongozi. Samba sote ya maana ikiwa ni yenye furaha ndani yake. Walikosa mkwaju wa penalty, wamefunga kwa mkwaju wa penalty. Nyie mlikosa, sisi tumefunga. Anasikia maumivu mazito sana mlinda mlango, uchungu ndani yake. Ni Ngome ambao wamepambana mpaka tone la mwisho. Tazama nyuso hizi, shida ilianzia hapa. Ni mpira ambao mlinda mlango aliukamata, lakini akajikuta amefanya madhambi. Na hapa ndipo ambapo licha ya uelekeo sahihi wa mlinda mlango, lakini kasi ya mpira ilikuwa ngumu zaidi. Kabaki ameugusa tu kidogo chua kwenye vidole mle, lakini mpira ambao ulijaa kwenye net na ikabaki kuwa furaha iliyoje. Rajab Masinga amekwenda amemzoa. Oh! Chomoa kadi ya njano, kadi nyekundu akionyeshwa Ali Mzee, kadi ya pili ya njano hii hapa. Alikwenda katinyanyua daluga lile. Alikuwa anataka, haikuwa nzuri. Mwamuzi anampa kadi nyekundu, nenda nje. Dakika chache zilizosalia, Ngome wanapaswa kucheza wakiwa pungufu. Tofauti. Mwamuzi ameingia tena mfukoni. Shida ilianzia hapa, akaenda juu mlinda mlango hapo. Ngumu kujua nani amemgusa kwenye maeneo yale. Nyesha, wameanza kona fupi, wamekuja tena jeshi la Akiba, amekwenda chini, mwamuzi anamwambia nyanyuka, mtoto wa kiume. Dakika 90 zimetamatika. Ni dakika 90 ambazo zinabaki kuwa zenye kuwaralua katika mioyo yao jeshi la Akiba, lakini ni dakika 90 ambazo zinabaki kuwa za furaha mno kwa Ngome wakienda katika hatua ya fainali. Dakika 90 ambazo zinaandika rekodi na historia mpya ya kuiona Ngome ikipata ushindi mbele ya jeshi la Akiba, lakini dakika 90 hizo hizo ambazo zimeifanya jeshi la Akiba kuwa mambo yao magumu zaidi katika mchezo huu, mchezo ambao umeamuliwa kwa bao pekee la Athumani Dunia, nyota ambaye aliingia kwenye kipindi cha pili akiandika bao kwa mkwaju wa penalty. Ni mchezo ambao pia umeshuhudia penalty zikipatikana. Hii staili hii Norway na Haaland itakuwa wanaifahamu vizuri zaidi. Waambia huu huu huu, ngoma inamalizika hivyo, na ni furaha iliyoje kwa vijana wa Ngome ambao wanakwenda katika hatua ya fainali michuano ya CDF mwaka 2026. Na ni full time, jeshi la Akiba 0 Ngome 1 wakati wote wa mtanange huu. Mimi ni superstar wa zamani Isa Suleiman. Bye bye. Jioni njema, salamu alaikum mabibi na mabwana.